Natumai umeamka vizuri. Karibu sana kwa awamu ya pili ya mpango wa Pambazuka, kuja pamoja na mimi katika kitabu cha Yohana sura ya 9 mstari wa 4 na wa 5. Maandiko yanasema, yanipasa kuzifanya kazi yake yeye aliyenituma wakati bado ni mchana, kwa kuwa usiku waja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Wakati niko ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Haya ni matamshi ya Yesu, alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Ilikuwa ni wakati ambapo kuna mtu ambaye alikuwa ameletwa mbele zake, ambaye alikuwa alizaliwa akiwa ni kipofu. Alafu sasa wanafunzi wake alikuwa anamuuliza nani aliyetenda dhambi? Ni huyu mtu ama ni wazazi wake? Hiyo ndio background ya hiyo story. Lakini yale maneno ambayo nataka tuzingatie ni maneno katika mstari wa 4 na wa 5 kwamba yanipasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenituma wakati bado ni mchana, kwa kuwa usiku waja ambapo hakuna mtu awezaye kufanya kazi. Wakati niko ulimwenguni, mimi ni nuru ya ulimwengu. Je, mbali na kujiita kwamba wewe ni Mkristo, unafanya kazi gani ya Mwenyezi Mungu? Mbali na kusema kwamba mimi ni Mkristo, mimi nimeokoka, mimi ninamjua Mungu, unafanya kazi gani? Kwa sababu wengi wetu tunapata ile comfort kwa kusema kwamba unajua mimi sitakangi kusumbuana na watu. Mimi sitaki maneno mengi. Mimi siwezi kumzuia mtu kufanya kazi ya Mungu. Mi bora mimi naenda kanisani. Mimi sitaki kuingilia maneno ya watu. Lakini una jukumu wewe kama Mkristo kuifanya kazi ya Mungu. Ni nini ambacho unaweza ukasema kwamba wewe kama Mkristo umefanya kikamfanya mtu kumjua Mungu? Ni nini ambacho umefanya kikamfanya mtu kujua Ukristo ni nini? Matendo yako, watu ambao wanakuona, watu ambao wanakutana na wewe, watu ambao wanashirikiana na wewe, wameona nini kwako bila hata wewe kuzungumza ambacho kimewavutia wakataka kufuata hii imani yako ambayo wewe unafuata? Kwa sababu haitoshi kwamba unatangaza wewe ni Mkristo, ni bora zaidi wakati unachukua the extra mile ya kuleta watu wengine kumjua Mungu zaidi. Usipate ile comfort, ukapata ile kutulia na kurelax na kuburudika, mimi namjua Mungu. Ukienda mahali ukipata watu wanafanya mambo ambayo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, unasema mimi sitaki kuingilia maneno ya watu. Wachana nao. Mimi vile niliona hivyo ndo kunaenda, mimi nilitoka huko nikawachana na hizo story zao, nikajiambia tu wacha wakae tu hivyo. Unakosea ndugu yangu, unakosea sana wakati unaona watu wa Mungu wanapotea na wewe hufanyi lolote, kwa sababu huu ndio wakati ulionao wa kuwaleta watu kwa Mungu. Huu ndio wakati ulionao wa kutangaza neno la Mungu. Huu ndio wakati ulionao wa kuwafanya watu wamjue Mungu. Kila siku unasema sisi sote hatujapewa vibali sawa. Sisi sote ambao tutasimama kwenye madhabahu kuhubiri neno, sisi sote ambao tutaimba, tuimbe nyimbo za kumsifu Mungu. Sisi sote hatuwezi kuwa tunawatembelea wagonjwa. Sisi sote hatuna kipaji cha kuomba, kuombea mtu. Sisi sote hatuna yani vipaji hivyo vyote ambavyo tunaona kwamba huyu ndiye mtu ambaye sasa kabisa ndiye mtumishi wa Mungu. Lakini kwa udogo wako huo, kwa kiwango chako hicho, unaweza ukafanya kazi ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Unaweza ukaonyesha upendo wa Mungu, ikaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye unamjua Mungu, kwa sababu wakati unakuja ambapo hutapata hiyo nafasi ya kujitambulisha kama mwana wa Mungu, hutapata hiyo nafasi ya watu wengine kuona matendo yako na kujua kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Asubuhi hii ningepata upate changamoto hii kwamba kwa lolote ambalo unafanya, tambua ndani yako nini kiko ndani yako ambacho unaweza ukakitumia, kueneza upendo wa Mungu, kueneza neno la Mungu. Nini ambacho unaweza ukafanya? Labda inaweza kuwa ni kuwatembelea wagonjwa, kukaa pamoja nao, kuwasaidia wale ambao wako karibu nao na kusaidia. Si lazima tunaenda kumpatia mtu pesa. Unaweza enda ukakaa na mtu, ukashinda naye mchana mzima, zile shida ambazo unapitia, ukamwambia jamani tusome, unajua tukisoma maandiko katika kitabu hiki natuambia hivi, kwa hivyo Mungu bado yuko na wewe, ukampatia mifano, unajua akapata ile nguvu mpya ya kuendelea. Unaweza ukakaa na watu wengine ukashuhudia wewe mwenyewe ushuhuda wako mahali ambapo Mungu amekutoa, inamuinua mtu mwingine, inamsaidia mtu mwingine. Wale ambao wanafanya kazi ya Mungu unaweza ukawa support, kama ni maji ya kunywa, hakikisha kwamba kila wanapotoka kwenda kuzunguka angalau wana maji ya kunywa. Wakati kuna kitu pale unaambiwa jamani tujitolee tumalize hii kazi ama tumsaidie mtu fulani, unajitolea kwa jinsi ambavyo unaweza. Kwa hivyo kila mmoja wetu ana uwezo, kila mmoja wetu amepewa kipaji ambacho anaweza akakitumia kuwaleta watu kwa Mungu. Tukimalizia katika kitabu cha Mhubiri sura ya 9 mstari wa 10, lolote mkono wako upatalo kufanya, fanya kwa nguvu zako zote, kwa kuwa huko kuzimu unakokwenda hakuna kufanya kazi wala mipango wala maarifa wala hekima. Fanya kile ambacho unaweza ukafanya leo hii. Yale maisha ya baadaye ambayo tunatarajia, hatutapata hiyo nafasi ya kufanya kitu chochote. Leo hii jitolee kuifanya kazi ya Mungu. Leo hii jitolee kuwaleta watu kwa Mungu. Leo hii jitolee kwa sababu ya kuwafanya watu kumjua Mungu zaidi, kwa sababu hilo ndilo jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu. Je, leo hii kazi yako kwa nyumba ya Bwana, kazi yako kwa ufalme wa Mungu itakuwa ni gani? Jitolee, mwisho wa siku wewe ukisema kwamba mimi kwa udogo wangu, mimi kwa mapungufu yangu, mimi kwa kiwango changu ninafanya hili kwa sababu ya kuwafanya watu kumjua Mwenyezi Mungu.